Bongo Spiderman anaendelea kuchukua headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na sasa hivi anapata nafasi ya kualikwa au mialiko katika matukio makubwa ya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutengeneza namna ya kupata riziki. Yes, nimeona juzi amepata nafasi ya kuwa miongoni mwa waburudishaji kwenye Young Talent Show, kitu ambacho naamini kitakuwa kinamsaidia zaidi kuikuza brand yake na kuweza kutengeneza riziki kwa njia halali kwa ajili yake, familia yake na watu wake wa karibu wanaomzunguka. Wema Sepetu ni miongoni mwa wadada ambao wanaonekana kukasirishwa sana na aina ya mtindo wa Bongo Spiderman ambaye anaonekana kuweza kuchukua headlines za watu kumfuatilia sana kwenye mitandao. So Wema anaonekana kutokufurahishwa na ile acting style ya Bongo Spiderman kwa namna ambavyo jamaa anajipambanua, unaona, so kiasi cha kusema kwamba kama anaonekana kutofurahishwa na kile ambacho kinaonekana. So hili nitakueleza zaidi kadri ambavyo utakuwa unaendelea kufuatilia kupitia hii taarifa. Dada wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ameonekana kukoshwa zaidi na mwenendo wa matukio mbalimbali ya Spiderman Bongo ambaye anaonekana kuchukua headline zake kwenye kiwanda cha taarifa kutoka nyumbani Tanzania. Esma Khan amechapisha temporary post kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ikionyesha kufurahishwa na namna ambavyo mwamba huyu Bongo Spiderman anaonekana kuendeleza matukio yake kupitia kwenye mitandao ya kijamii. By the way, ukipita kwenye Instagram mwamba anachafukwa kwelikweli. Sometimes anaonekana akipika vitumbua, unaona eh? Yeah, amepata airtimes kubwa sana kuhojiwa na vituo vikubwa vya luninga, umeona online platform pia za mtandaoni. So hii ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kinampa mahewa. So Esma Platnumz kwenye Instagram anaandika, Spiderman wa Bongo, kusema ukweli kama ulivyosema unasaidia watu kuuza matunda, kucheza madufu, ila kuna kitu mimi pia nataka nikusaidie eti. Then akaweka dash dash dash, akaweka emoji ya kuziba mdomo. Mimi eti nasema ubane vizuri, yani boxer yako iwe ya kubana eti. Then akaweka akaziba macho mawili kwa emoji ya ishara ya kuziba macho mawili ili uweze kuruka vizuri, sio kwa ubaya. Lakini Esma Platnumz kwa tafsiri isiyo rasmi anachokiwaza ni mjegeje wa bwana Bongo Spiderman, na inaonekana kama amevutiwa hivi na mjegeje wa Bongo Spiderman, na kwa sababu yeye amejaribu kukagua kazi zake zingine zote mwamba za kufurahisha na matukio yake ya comedy yote, lakini sehemu kubwa zaidi ambayo imemvutia na kiasi cha kufikia hatua ya kuweza kutoa ushauri ni sehemu ya mjegeje wa Bongo Spiderman, kiasi cha kusema kwamba anasema eti, yani ule mjegeje ubane vizuri, yani boxer iwe ya kubana eti ili aweze kuruka vizuri, na sio kwa ubaya, lakini kwa sababu Esma amekuwa anamfuatilia sana Bongo Spiderman sehemu zake nyeti ama maeneo ambayo ya mjegeje, unaona kama kuna namna hivi ambavyo inapaswa kuweza kuangaliwa, namna mwamba anapaswa kuweza kubana vizuri katika sehemu zake. You get my point? Unaona? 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 Yeah, that's how Esma Khan, Esma Platnumz anaona huyu Bongo Spiderman mbona kama mjegeje, mbona kama mambo yanakuwa makubwa sana kupitia kwenye hicho. So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana, ila kweli maana chururu inaning'inia, yeye mwenyewe ashtuki jamaa vile anasema inapepea yani, au ndio biashara matangazo. Inawezekana pia ikawa hivyo. So kiasi cha kwamba Esma anaonekana kufurahishwa na kuvutiwa zaidi na nyururu ama mjegeje au chururu, namna ambavyo inaning'inia na mwenyewe hashtuki jamani. So inapepea. Inawezekana mwamba ikawa ni biashara, ni matangazo. That's how anaonekana kuweza kufurahisha katika mazingira ya taarifa ambayo amekuwa anazichapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. By the way, huyu ni actor, content creator, lakini pia ni comedian ambaye anaonekana kuchukua trendi kubwa sana kwenye Instagram nowadays kutokana na matukio ambayo yeye amekuwa anayafanya. So mwamba baada ya kugundua Wema Sepetu anamcriticize sana kwenye harakati zake, mshikaji ameandika ujumbe mrefu sana kwenye Instagram account yake. Anasema, nimeona ujumbe mwingi sana has kuhusiana na namna ambavyo unakosoa kuhusiana na maudhui yangu ya Spiderman. Muda wote nimekuwa naona hizo comment na zimenivunja moyo kwa kiwango kikubwa zaidi. Anasema wewe ni moja kati ya fans wangu, anasema wakubwa, na mimi ni fans wako mkubwa zaidi kutokana na mazingira ambayo tumeyaona na tangu tulipokutana siku hiyo.
Lakini kwa sasa hivi anasema ninaumia kutokana na maamuzi au machapisho ambayo umekuwa ukiyatoa. Ninaamini kwamba mimi ni mwigizaji na nina tumia hii kazi yangu kwa ajili ya kuendesha maisha yangu na kulipia ada za chuo. Nina familia ambayo inaniangalia na kunitengenezea kwa kutegemea kupitia kazi hii ambayo kwako unaisema ni upuuzi. Remind you with all the respect for the real Spider-Man, whatever I'm doing it is just for a fun. I love this you sister. Then akamtag Wema Sepetu. So ni kama mwamba anamwambia Wema inabidi aheshimu kazi yake. Wema alihojiwa na ICU, chumba cha umbea, na akaonekana kama kutokukubaliana na namna ambavyo Spider-Man wa Bongo amekuwa akifanya mambo yake katika mazingira ya kitofauti zaidi. So kiasi cha kufikia kutokufurahishwa na movement ambazo zinaonekana. So mwamba naye amemjibu na anasema Wema, niache na umenivunjia heshima katika mazingira fulani, zaidi ya kuonekana unasema kazi yangu ni upuzi ambayo inaniwezesha mimi kuweza kupata kiasi changu na maisha yangu mengine yanakuwa yanaendelea. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana, na unadhani Esma alichokiwaza ni mjegeje tu na anaonekana kufurahishwa nao ama nini ambacho unaweza ukakizungumza? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.